Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu sana katika hichi kituo cha Bwana Ezra, kituo cha kijana ambaye anajituma cha Kenyan Media, ambacho kinakusogezea taarifa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndani ya serikali ya Bwana Ruto pamelipuka, kumechemka na mambo yameharibika. Kuna mgomo ambao unaendelea ndani ya hii serikali. Mgomo huu ni kutoka kwa wabunge wa chama cha UDA kutoka Mount Kenya. Wameanza kuandamana wakisema kwamba wanadhalilishwa ndani ya serikali ya Bwana Ruto, wanahujumiwa ndani ya serikali ya Bwana Ruto, wanatusiwa ndani ya serikali ya Bwana Ruto, na jamii nzima ya Mount Kenya inatukanwa na naibu rais Kithure Kindiki amenyamaza. Kila ambacho kimefanya maandamano haya ya mitandaoni na maandamano ya chini kwa chini, kwa sababu mimi niko na sources ambazo zinanieleza maandamano haya ya wabunge na viongozi kutoka Mount Kenya yameanza baada ya katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye ni Hassan Omar kutukana jamii ya Mount Kenya, kudhalilisha jamii ya Mount Kenya, kipindi ambapo naibu rais Kindiki yuko papo hapo tu na afanyi chochote. Sasa kwa taarifa yako, Hassan Omar alisema kwamba Wakikuyu ni wauaji wa watoto. Akasema kwamba Wakikuyu ni vikaragosi, waporaji na wanyakuaji wa mashamba Kenya. Na akasema kwamba hii serikali ya William Ruto, alhamdulillah, lazima tutawazika katika kaburi la sahau. Ukijaribu kuanalyze matamko hayo ya SG wa UDA Hassan Omar akimtusi Uhuru Kenyatta, akimtusi Gachagua, akitusi jamaa ya Mount Kenya, utagundua kwamba there is an emerging hatred towards Mount Kenya. Na cha kushangaza, Hassan Omar aliyazungumza haya upande wa Mombasa, William Ruto akiwa pale, Kithure Kindiki akiwa pale, na hakuna kitu ambacho kimefanywa.
Sasa adui wetu yule hatupendi, yule anataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Tutahakikisha kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi Wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana watu wa Pwani.
Kindiki asipofungua macho amepangiwa. Amepangiwa. Because when I listened to Hassan Omar alisema kwamba hawataruhusu jamii ya Mount Kenya kuingia kwa serikali either directly or indirectly, kumaanisha Kindiki nafasi yake imepangiwa kama makamu wa rais, ukipenda naibu rais. Sasa maneno haya ya Hassan Omar yameuma viongozi wa bunge wa chama cha UDA kutoka Mount Kenya.
I dare say that the leaders of matatu industry at that point in time never protested against the government. So the question you should be asking yourself, why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets? You should ask yourself, why did they not stop their vehicles just less than 4 years ago? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the streets? There must be something. There must be a certain level of profiling that applies to William Ruto that does not apply to President Uhuru Kenyatta. And the guess is as good as, your guess is as good as mine. If you will give us credit for those who were opposed to the administration that time, you must give us credit for using constitutional means and using the floor of the House and giving alternative suggestions to how to handle the fuel crisis. We never organized one protest, no life was lost, no supermarket was looted, no person was targeted to be killed as a result of the higher fuel prices less than 5 years ago. So I am very proud of my record and the statements I made in the Senate just about 5 years ago. And I'm very proud of how President William Ruto handled his opposition to how government was running its affairs in the last 5 years. I wish current opposition would emulate him instead of organizing violence and so forth. And I am just asking the most simple thing. Please, the transport sector, the way you understood President Uhuru Kenyatta and never went on strike just less than 5 years ago, that is the same way you should understand President William Ruto because he's in office.
Wachache wanazungumza chini ya maji, lakini mmoja mbunge wa Kiambaa, kipenda Kiambaa MP, mwenye anaitwa John Njuguna Kawanjiku ameweza kuonyesha malalamiko yake na maandamano yake mitandaoni kuhusiana na kauli ambazo ziliweza kutolewa naye Hassan Omar. Ukiona hapo Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa, amesema hivi: The UDA Secretary General Hassan Omar should understand that being Kikuyu is not a crime. Leaders should avoid statements or actions that appear to promote ethnic division or target any community. Kenyans' strength lies in unity, mutual respect, and equal treatment for all citizens, regardless of tribe. Political discourse should focus on issues affecting wananchi and not ethnicity. Nakwambia kwamba pamechemka.
The funds that were approved. Okay. And finally, I want to tell Murkomen and Hassan Omar, because they have made some very derogatory remarks about the community that I come from, that Trevor, Hassan Omar should know that President Kenyatta 1, President Kenyatta 2, I mean President Kibaki were elected by Kenyans to hold the offices that they did hold. And that we have no apologies to make to Hassan Omar or Kipchumba Murkomen for being Kikuyu.
All right, we love both.
The people of Mount Kenya region are patriotic Kenyans who have contributed immensely to the economic and democratic fabric of this nation. Their dignity, their right, their democratic voice will be defended in parliament and outside parliament, in the courts and in the public square. Dissent is not a crime. Our people refusal to be scapegoated will never be a crime.
Na wameanza mapema sana. The Mount Kenya people, inaonekana kwamba hii serikali imewapangia. Unaona huyu mbunge wa Kiambaa anaambia serikali ya William Ruto kwamba kukua Mkikuyu sio hatia. Akawaambia ati kwamba wabunge na viongozi wanapaswa kuangalia matamko yao ambayo wanayatoa, ambayo yanaonekana kuchochea ukabila na migawanyiko katika taifa letu la Kenya. Sasa Kawanjiku analalamika nini na kiongozi wao William Ruto ndio matamko yake yanaonekana wazi kwamba ni ya kuchukia Mount Kenya. Juzi tu nimeona Murkomen akisema kwamba mbona Wakikuyu hawakuandamana kipindi cha Uhuru Kenyatta, wanaandamana kipindi cha William Ruto. Na mnaelewa watu ambao wanamiliki magari mengi katika taifa letu la Kenya ni Wakikuyu. Sasa kumaanisha kwamba anaeleza kwamba Wakikuyu wanaandamana wakimchukia William Ruto because William Ruto ni Mkalenjin. The same thing has been discussed by the UDA Secretary General Hassan Omar, akieleza kwamba Uhuru Kenyatta aliwaibia mashamba Mombasa, akieleza kwamba Uhuru Kenyatta sijui jamii ya Mlima Kenya iliweza kuua Waislamu, iliweza kuteka Waislamu, eti sijui wameweza kupora mashamba, vikaragosi. Ukiangalia matamko ambayo yanatoka kwenye viongozi wa UDA, jamani, kuelekezwa kwa jamii ya Mount Kenya ni kumaanisha these people wamepanga mabaya kwa jamii ya Mlima. Na kitu ambacho kinanishangaza, Kindiki is just there seated comfortably while his community, the one he purports to represent in William Ruto's government, is being attacked, is being abused. Ladies and gentlemen, sasa wale Wakikuyu ambao mnasema eti kwamba mko kwa serikali ya William Ruto, mnatusiwa, mnadhalilishwa kipindi ambapo mko kwa serikali. What about mkitoka kwa serikali? What will this government do to you? Wakikuja Mlima Kenya hawawatusi, wanawaeleza nyinyi ni wazuri. Wakiondoka nje ya Mlima Kenya wanawatusi, wakisema kwamba nyinyi ni wakabila, wakisema kwamba nyinyi ni vikaragosi, wakisema kwamba nyinyi ni wabaya, nyinyi ni waporaji. Kwani kukuwa Mkenya ama kwani kukuwa Mkikuyu ni vibaya? I'm just asking because 90% of my supporters are Kikuyus. 90% of those people who buy me, sometimes who buy me coffee, they are the Mount Kenya people. Kwani wao walikosea kukaa Wakikuyu? Ladies and gentlemen, William Ruto, I see, is trying his best to unite Kenyans against Mount Kenya. William Ruto akienda kwenye jamii zingine, mfano akienda northeastern part of Kenya, akienda Mombasa, anaanza kuambia kwamba nyinyi mmesahaulika kwa muda mrefu, nyinyi mmetengwa kutoka kwa serikali kwa muda mrefu. Anamaanisha nini kipindi ambapo anasema hilo? Kipindi ambapo William Ruto anasema hilo, yeye ni Mkalenjin. Jamii yake ya Kalenjin imeongoza Kenya for almost 24, for more than 30 years. William Ruto, Moi alikuwa Kenyan president for 24 good years. William Ruto amekuwa second in command for 10 good years. That is 34 years.
William Ruto has been the president for 5 years. Sasa akisema tu kwamba jamii zingine outside Mount Kenya zimesahaulika kwa muda mrefu, ni kumaanisha yeye mwenyewe kama Mkalenjin amesahau hizo jamii kwa muda mrefu, kwa sababu ukikuwa deputy president you have the authority ya kutetea jamii zingine. Ladies and gentlemen, the president seems to sell tribal politics. He wants to unite 42 against 1. That is now the agenda. Anataka kusema kwamba Wakenya wengine wameteswa na Mlima Kenya kwa muda mrefu. Anataka kutuambia hivyo. Ili hali Moi alikuwa the president for 24 good years. William Ruto, he has been the deputy president for 10 good years and 5 years as the president. Kama kuna watu ambao wametenga jamii zingine, basi ni jamii ya William Ruto. He should not unite the country against Mount Kenya. And according to my thinking, ladies and gentlemen, you might not agree with me, but I'm seeing a situation whereby William Ruto wants to unite the country against one community, Mount Kenya. And I'm urging the Mount Kenya people and the Mount Kenya leaders, why are you quiet when your community is being attacked? Mbona wametulia kipindi ambapo Mount Kenya inashambuliwa? Meaning Kithure Kindiki is so comfortable the way Mount Kenya is being attacked. Ama Kithure Kindiki yeye si Mkikuyu? Ama Watharaka si Wakikuyu? Ladies and gentlemen, I'm seeing a situation whereby the country or the leaders, they want to sell the tribal politics and divert Kenyans' attention from the 2026 finance bill, which is punitive. Mnaelewa hii finance bill ya 2026 ni mbaya zaidi kuliko ya 2024 ile ambao wananchi waliandamana. Serikali imegundua kwamba wananchi hawatakubali hiyo finance bill. Wameanza kutuhusia siasa za ukabila ili wananchi waendelee kuzungumzia mambo ya ukabila, wasiangazie finance bill ambayo wanataka kuja kutax mpaka M-Pesa. Come on bana, Kenyans are not stupid as they think. Kwani nyinyi watu wa mlima ni makosa kukuwa watu wa mlima? Even my wife is a Kikuyu. Kwani makosa iko wapi? Hapana. Let us not allow this. Kenyans, let us not allow this. Serikali inatutesa. Serikali inaongeza mafuta bei na wala sio ukabila wanatuuzia. Let us unite against the high cost of fuel. Let us unite against the high cost of living. Sio ukabila. Come on bana.